Barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tuendelea na silsila ya darasa zetu katika kutafsiri ndoto. Tumeanza tafsiri ya mtu kwamba akiota anasoma Suratul Fatiha, na katika darasa ya mwisho ya juu iliyopita jana nimetoa tafsiri kwa mtu ambaye atakayeota kwamba anasoma Suratul Yasin. Kwa inshallah tuende nao darasa hii mwanzo mpaka mwisho mpaka tutakapomaliza msahafu, Allah subhanahu wa ta'ala akitupa tawfik. Sasa leo nitakutafsiria ndoto kwamba mtu atakayeota kwamba anasoma Suratul Swaffat, nini maana yake, nini tafsiri yake? Ukiwa unaota ndoto kwamba unasoma Suratul Swaffat, tafsiri yake ni nini? Msikize kwenye kitabu anasema, taib, anasema waman raa kaannahu yaqra'u Suratul Swaffat, mtu atakayeota ndoto kwamba anasoma Suratul Swaffat, basi razaqallahu waladan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamruzuku mtoto mtu huyo, tena mtoto ambaye sahibul yaqin, mtoto huyo atakuwa ni mtu mwenye yaqini, tai'an lahu, tena atakuwa na mtii mzazi huyo. Kwa ukiota ndoto kwamba unasoma Suratu Safati, maana yake razaqahullahu waladan, Mwenyezi Mungu atakuruzuku mtoto, tena sahibu yaqin, mtoto mwenye yaqini, mwenye imani, tai'an lahu, tena atakuwa na kutii we mzazi. Kwa ikiwa umeota ndoto kwamba unasoma Suratu Safati, maana yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuruzuku mtoto, tena mtoto huyo mwenye yaqini, lakini pia atakuwa na kutii wewe mzazi na kukuheshimu. Kwa tumombe Allah tujalie hizi ndoto ambazo tunaziota ziwe ni ndoto za kheri, kwa sababu kuna kheri na kile kuna shari. Watu wengi sana wanaota ndoto lakini hawajui tafsiri yake. Sasa ukiota ndoto kwamba unasoma Suratu Safati, maana yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuruzuku mtoto, tena mtoto huyo mwenye yakini, lakini ta'atul lahu, atakuwa ni mwenye kukutii wewe mzazi. Muombe sana Mwenyezi Mungu akujalie ndoto za hivi ziwe ni ndoto za kweli na uzipate, kwa sababu zina faida kubwa sana. Inshallah khairi. Lakini ukihitaji kuungwa katika grupu langu la WhatsApp, basi nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59, ili nikuunge katika grupu la WhatsApp upate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.